Leo tupo na Pinto, jamaa ambaye ni kipenzi pia cha Zari the Boss Lady, lakini ni kipenzi pia cha girls wengi sana kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. As you can see, jamaa amekuwa anavutia sana girls wetu kutokea hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia ni mtoto ambaye Zari the Boss Lady anamwaminia ile kinoma noma. Mimi nitoe pole zangu mingi sana kwa wale dada zangu bana ambao mlikuwa mnamsifia sana Pinto. Bana, pole nyingi pia zimwendee sister yangu wa kuitwa Kerry Mastori kwa sababu amewahi pia kuweka hisia zake juu ya mshikaji wa kuitwa Pinto, namna ambavyo anamwaminia au vipi. Lakini leo bana, Pinto kama kwa disappoint hivi dada zetu. Hii ni habari njema kwetu sisi boys, cause ilifikia time bana kama tukawa tunakatwa stimu hivi baada ya kuona dada zetu ni kama wanamwaminia sana Pinto, alafu sisi wengine kina fulani nafasi kama zinakuwa ngumu hivi. Inakuwa kwaje mwana Hot Chamber? Dropisha down maoni yako ili tuende sawa. Wakati mimi nakujuza pia kile ambacho baadhi ya fans pia wamekiandika kupitia Instagram ya Pinto baada ya kumweka girlfriend wake wa kwanza hadharani. Na hii bana, mimi nikujuze tu kwa kweli ambaye maybe tu umekuwa mbali na Hot Chamber. Hii si habari mpya sana kwa upande wa Pinto kuweka hadharani mahusiano yake. Kuna time pia watu mmekuwa mkichanganya hizi story kwa sababu kuna mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye amewahi kuingia kwenye skendo pia ya ushoga. So baadhi ya watu mmekuwa mnadhani kwamba ni Pinto, hapana. Na mmeshukuru pia baada ya Pinto kuweka hadharani mahusiano yake, na mnasema pia kwamba hii ni habari njema kwa sababu umeamua kukanusha zile story. Sasa aliyewahi kuweka hiyo story hadharani kujihusisha na hizo mambo alikuwa sio huyu jamaa kuitwa Pinto, hapana. Alikuwa ni mwamba mmoja hivi, ni mdogo wa kina Pinto, ni jamaa ambaye amemfuata huyu jamaa wa kuitwa Pinto. Yeye anaitwa Rafa kama nitakuwa sikosei, yeye ndo amewahi kuweka hiyo skendo hadharani. Lakini pia Aishi Pisikali, kwenye jumbe yako nimeiona, unasema mkaka handsome sana, yani huyo nikimpata hata kama ana hela naishi naye, muhimu awe anajua tu kuba jama jama, da hatari bana, sitomalizia, lakini wakubwa wenzangu tumeelewana kitu kidogo tu. Sistangu yeye anachokitaka bana kutoka kwa Pinto awe anakiweza ni zile mitu fulani hivi bana bana, hatari sana. Pinto inakuwaje? Na niwajuzeni tu dada zangu, wakati na kujuza jina pia la kipenzi ama mchumba wa mshikaji wetu wa kuitwa Pinto, nitalitaja pia jina ambalo Pinto analitumia kwenye Instagram yake. So kwa wewe ambaye unatamani kumDM pia utapita huko bana, au vipi? Hapa naona wanangu kama mnakunja hivi. Unajua mna kitu kibaya ambacho watoto wa kiume huwa hatuamini sana kama kutoa credit nyingi sana kwa mtoto wa kiume mwenzetu. Sema Pinto bana amewasumbua sana dada zangu bana kutokea Bongo Tanzania. Wengi sana walikuwa wanamwambia Zari bana, mimi nitakuwa mkweo na vitu kama hizo hapo, lakini Pinto bana ndio hivyo, karibu taratibu. So bana, Pinto ameweka wazi mahusiano yake na Zari the Boss Lady. Of course hii ni couple ambayo amewahi pia kuipost kupitia Instagram yake akionyesha kufurahishwa na mahusiano ya mtoto wake. Watu wakasema da, we Zari, mbona kama unajisafisha tu kwa yale ambayo mwanao amewahi kuzungumza, wanataka tumuone yuko sawa. Kwa nini una entertain mahusiano ya watoto wako na ukionyesha pia kama unashadadia hivi kuzini? Sasa we kwa mfano unafikiri ungekuwa mama yake na Pinto wanao wanaingizwa kwenye skendo kama hizo hapo, halafu una namna ya kuwasafisha. Mara ya kwanza ameonekana akiwa na bebe cute baby, utafanyaje? Sasa inabidi pia uweke hadharani mambo kama hizi hapa. Anaitwa Chidi Cecilia anasema da, ila huyu kaka ni mzuri jamani, da. Jamani, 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 jamani. Huyu hapa anaitwa Bokyu anasema wewe ndio uko nyuma. Okay, sawa. Da. Mbongo bana ni mtu na nusu. Kuna ujumbe ameandika wewe dada yetu jamani, nikisema nisome. Huyu hapa bana anaitwa Komboa, yeye anasema fa mchezo ni jamaa kajishindia biko, kawaacha dada zetu kwenye mitaa wale waliokuwa wanamwaminia. Huyu anaitwa Official Mkamena anasema katika watoto wake wa Zari wote, hiki kijana hiki kijamaa kina something. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Saidi anasema ndo unamaanisha nini? Huyu ni Juma Lokole of course, pia amezungumza kwamba jamaa kajipatia mzungu kwa sababu mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano ni mzungu. Anasema ndo unamaanisha nini Juma Lokole kujiweka nyuma nyuma kama ufahamu pia kuwa Pinto amekuwa kwenye mahusiano muda mrefu. Of course pia alikuwa naye kwa muda mrefu. Anaitwa Official Cecilia anasema sema Watanzania bana wengi bila kufuatilia watoto wa Zari the Boss Lady maisha yenu hayaendi kabisa. Ni hivi inawezekana kweli? Anaitwa Mifuno na Miki anasema mimi okay, kuku wazuri na wauza. He jamani, mambo haya.
Sio kesi bana, wewe endelea kutuzia kuku wazuri. Sisi pia tuko hapa kwa ajili ya kusupport au vipi bana, wewe unataka kuku wazuri. Bana, huyu anaitwa Alemajo anasema like mother like a son, vizuri. Everyone anasema najua roho ya kuuma, maana unavyommezea mate huyo jamaa wa kuitwa Pinto ka oe Juma. Dasa inakuwaje kwaje unamwambia Juma anammezea mate Pinto na ni mtoto wa kiume mwenzake bana, mtweke saa. Huyu anaitwa Love Makeup Artist anasema si ungemweka anko. Okay, sawa. Huyu anasema njoo uone mwenyewe huku Pinto kashajipatia mchumba jamani, sisi tutaficha wapi sura zetu. Master Betty anasema odds hii ni kwa wale wazee wa kupenda kuvizia watoto wa masuperstar. I say mimi Prod anasema hasa kwao si ndo wamejaa wazungu jamani, hamjapenda huyo mtoto ana kitu. Anasema nina kadi yake ya mwaliko, ya na kadi yake ya mwaliko of course, pia alikuwa anamzungumzia jamaa huyo kipenzi wa Pinto Trale. Pinto Trale ndio jina ambalo analitumia kwenye Instagram yake. As I told you before, pia kwamba nitakujuza, nafikiri nimekupanga pia. Anaitwa Pinto Trale Instagram huko, kama unataka kumtembelea mshikaji hivi, kubonga naye mawili matatu, so unaweza ukapita huko ukajionea mwenyewe na kujionea pia jina ambalo analitumia bana, anaitwa Pinto Trale. Bana, kipenzi chake Pinto bana, huyo dada jina lake halisi anaitwa Jevon kutokea South Africa huko. Hilo ndo jina la kipenzi cha Pinto Trale. Kijana bana kaamua kumfuta machozi bi mkubwa.